Leo mnaona kabisa watumishi na halmashauri inaongozwa na Mheshimiwa Musa Ndomba, na ninyi ndugu zetu mmeona mahitaji yale mmeyaona kwa ajili ya watoto wetu yatima, yale mmeyaona. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti na baraza lote la madiwani la halmashauri yetu ya mji wa Kibaha. Ombi langu kwenu viongozi nasi sote ambao tuko hapa leo, basi tuone watoto hawa yatima wenye uhitaji ni familia zetu pia. Unapokula, unapolala na watoto wako, unapoamka asubuhi na watoto wako, basi Mungu akukumbushe wako watoto ambao wanahitaji kula. Mungu akukumbushe wako watoto ambao wanahitaji magodoro wapate sehemu za kulala. Mungu akukumbushe wako watoto ambao wanahitaji maji ya kunywa. Mungu akukumbushe wako watoto ambao wanahitaji madaftari, wanahitaji sukari. Mungu akukumbushe wako watoto wanahitaji matibabu, na watoto hawa ni wale mnawaona pale na wengine walioko Tanzania. Leo sisi ni wazima wa afya, tunafurahi, tunakula na kusaza, lakini siku Mungu atakapotuchukua tukaondoka, iwe baba na mama wote, watoto wako watabaki kuwa yatima. Huwezi kujua kesho ndio watakuja hapa makao ya Shalom kwa ajili ya kupata uhitaji. Kwa unapowakumbuka watoto wale, unaweka hazina kwa Mungu na Mungu ataendelea kuwabariki kwa kuhudumia wahitaji. Leo Mungu atakukumbuka wewe kwa lipi? Atakumbuka kwa sababu ulinyoosha mguu wako ukaacha familia yako na watoto wako ukaja Shalom kuwatunza watoto hawa walioko mbele yetu leo. Umekuja Shalom, umetoa mahitaji haya ambayo leo watoto wetu watayapokea, watafarijika na kufurahi na kuona kuwa wazazi wetu wamekuja. Ule upweke na unyonge wa kuwa wao ni yatima leo unapotea kwa sababu wazazi wao tumekuja. Na washukuru ninyi nyote mlioungana nasi kwa ajili ya tukio hili la kupeleka furaha na faraja kwa watoto hao wenye uhitaji, watoto yatima wa Mungu. Mungu awabariki sana. Tumetoa madaftari madogo kwa ajili ya watoto wadogo ambao mlikuwa mnawaona hapa, dazeni 25. Kuna watoto wa sekondari wakubwa wale tumetoa pia counter book katoni 10. Lakini tumetoa zile wanaita mathematical set kwa ajili ya masomo ya sayansi na hisabati dazeni 16. Lakini pia tumetoa rula ambazo zinakaa 12, tumetoa dazeni 48. Lakini tumetoa shapena kopo 9. Lakini pia tumetoa pencil outer 9. Tumetoa kalamu pen boxi 21. Lakini pia tumetoa pampers kwa ajili ya watoto wetu wenye umri mkubwa ambao wana uhitaji katoni 21. Lakini pia tumetoa pampers kwa ajili ya watoto wadogo wenye uhitaji pakti 60. Lakini pia tumetoa mahitaji kwa watoto wenye albinism, wenye ulemavu wa ngozi, tumetoa lotion pisi 6. Lakini pia tumetoa dawa za mswaki dazani 40. Lakini pia tumetoa pipi za watoto wetu pakti 8. Tumetoa biskuti box 9. Ndugu viongozi, watumishi wa halmashauri na halmashauri ya mji wa Kibaha, pia tumetoa sabuni za unga kwa ajili ya watoto wetu mifuko ya kilo 25 9. Lakini pia tumetoa stamina kwa ajili ya watoto wadogo ambao ni watoto wetu boksi 4. Ndugu viongozi, watumishi pamoja na halmashauri ya Kibaha imetoa magodoro ya kulalia mapya kama unavyoona aina ya Tanfoam, magodoro 90.
Halmashauri ya Mji Kibaha ina jumla ya makao 9 yenye jumla ya watoto 601. Kati yao wa kiume ni 322 na wa kike ni 279. Makao yote 9 yamesajiliwa na kupata leseni ya uendeshaji kwa mujibu wa sheria na miongozo. Ili kuhakikisha watoto wanapata malezi salama na huduma zote za msingi ikiwemo miongozo sahihi, makao yetu yana jumla ya wafanyakazi 107, wakiwemo wa kiume 49 na wafanyakazi wa kike ni 59. Wafanyakazi wote wana weledi wa hali ya juu katika kuhakikisha wanasimamia ulinzi na usalama wa watoto wakati wote wakiwa ndani ya makao. Dhima ya makao ni kuhakikisha watoto wanakuwa na ulinzi na usalama wakati wote, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha wanapata huduma zote za msingi kwa mujibu wa sheria na miongozo. Hivyo Halmashauri ya Mji Kibaha imeendelea kuwa mstari wa mbele katika kuratibu na kusimamia ulinzi na usalama wa watoto.
Mkurugenzi, nikuombe kwa kweli umefanya jambo kubwa sana, na hii itakuwa ni mfano kwa wakurugenzi wengine wakisikia, wakiona kitendo ulichofanya leo, na kwa dua zao watoto, Mwenyezi Mungu atakubariki. Naombe na waheshimiwa madiwani, kwa kweli mmefanya jambo zuri sana, tofauti na wilaya zingine katika mkoa wa Pwani. Juzi nilikuwa Bagamoyo, huwezi ukaamini vituko ambayo inafanyika pale Bagamoyo kuhusu watoto wetu hawa. Ni kitendo ambacho cha ajabu. Lakini leo mkurugenzi umekusanya taasisi zote hapa, leo uko nao hapa.
Kwa niaba ya Baraza la Wazee Mkoa wa Pwani, niko na wajumbe wangu hawa. Samahani jamani. Kwanza ni washukuru walezi wote wanaolea hawa watoto, lakini pili ni washukuru watoto kwa dua zao kwa ajili ya Mheshimiwa Rais na viongozi wote. Ombi langu kwa sisi wazazi, tuendelee kuungana na hivi vituo. Lakini sisi tumesimama hapa kama Baraza la Wazee Mkoa wa Pwani. Mimi ndio mwenyekiti wao wa Chama cha Mapinduzi, naitwa Sauda Ramadhani Mpambalyoto. Niko na mjumbe wangu hapa Mheshimiwa Mwakapande, niko na mjumbe wangu hapa ndugu Mdimu. Tumekuja hapa mkurugenzi katika kuunga mkono jitihada mlizozianzisha halmashauri. Bahati mbaya mhasibu wangu amechelewa kufika, lakini tukitoka hapa tunakukabidhi ofisini kwako 100,000. Huo ndio mchango wa wajumbe wa Baraza la Wazee Mkoa wa Pwani. Ingawa wazee tunakuwa na chawa, sasa chawa wetu ndio wamepatikana kiasi hicho.
Jugeni kutoka Weepers. Napenda kushukuru kwa sadaka hii kwa ujumla na kwa hafla hii. Tunasema asante kwa sababu mmegusa watoto ambao wana uhitaji, na sisi kama walezi tunajitoa kwa namna mbalimbali, lakini pia tuchukue fursa hii kusema kwamba mtukumbuke hata kwa namna nyingine, hata nyakati nyingine.
Lilian Mbise, mimi ni mmiliki wa makao ya Shalom. Kwanza kabisa nimshukuru Mungu na nimshukuru mgeni wetu rasmi kwa ajili ya kutufanyia jambo kubwa kama hili. Hili ni jambo la historia katika maisha yangu. Sijawahi kuona tangu nimeanza huduma, lakini nimemuona Mungu. Nashukuru sana kwa ajili ya kila mmoja aliyefika mahali hapa.
Majina naitwa Siraju Abdallah, ni miongoni mwa wanafamilia katika familia ya Haven of Peace Home Weepers ambayo ipo Kibaha. Sisi changamoto inayotukabili katika kituo chetu ni uhaba wa vifaa vya shule, ikimaanisha madaftari, peni na uniform pia kwa wanafunzi. Pia katika swala la afya, kama tunavyojua mtoto ili asome vizuri anahitaji afya bora. Kwa hiyo tukiomba pia uwezekano wa kupata afya ambayo ipo bora. Tunazo hospitali pale, lakini hela za matibabu inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo tunaomba, tunatoa wito wenu kwenu kuweza kutusaidia katika mambo mbalimbali ili tuweze kufanikiwa.
Halmashauri ni madiwani wataalamu. Madiwani, baraza la madiwani la halmashauri ya mji Kibaha linafanya kazi nzuri sana, linasimamia vizuri miradi, lakini napanga vizuri vipaumbele kwenye bajeti Mpaka leo tunaona Kibaha yetu inang'ara. Nitumie fursa hii kuwapongeza sana madiwani, na kwa kweli mkurugenzi wetu alisema kwa dua hizi leo basi rais aendelee kumuona amteue. Mimi nasema kwa hafla hii basi madiwani nao kwa kweli kwenye uchaguzi mimi natamani warudi wote, kwa sababu wanafanya kazi nzuri sana. Lakini mwisho kana za baraza ni madiwani pamoja na wataalamu. Niwashukuru sana wataalamu wetu wote kuanzia ngazi ya mtaa hadi halmashauri, wakiongozwa na mkurugenzi wetu Dr. Rogers Chemalekwa, Senge tunamuita Chemalon. Hongera sana, unafanya kazi nzuri kwa kweli, unaongoza timu yako vizuri sana. Nasema leo tunafarijika sana. Tunamshukuru sana Rais, amekuwa akituletea wakurugenzi ambao ni wazuri, ambao anaweza kutengeneza timu vizuri mpaka leo maendeleo tunayaona.